Kwanza tunatanguliza kwanza kula miogo. Hebu kula miogo. Bwana, msishangae jamani.
Mtibwa huyo.
Mtibwa huyo jamani.
Na ndevu.
Unajua Mtibwa alikuwa ananiambia kwamba ana kikosi bora, sio anakuja kuniletea miwa, sijui nitafune. Sasa mwisho wa siku sasa kweli miwa naitafuna kama hivi jamani.
Unatafuna kama bila huruma.
Unaona miwa ukiwa pale Morogoro bwana. Miwa.
Azem Mtibwa ni
Kwa unaona jinsi gani? Huyu Mtibwa alikuwa anasema kwamba yeye kasajili msimu huu sijui 2022 hawezi kurudia makosa. Unajua kusajili kupo aina nyingi jamani. Kuna kusajili line afu kuna kusajili watu. Kwa hiyo mimi nimesajili watu, huyu mwenzangu kasajili line. Sasa mnaona ni jinsi gani kwamba nilivyompelekea pila kimataifa, pila kitaifa. Unaona Mtibwa mwenyewe ndani kwa kalala yebo. Hivi huyu mkulima wa Morogoro aje nibabaishe mimi mtoto wa town Kariakoo. Mimi ninavyotaka langu. Hakuna mtu anayefua dafu. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka pointi tatu nimporomoshe yule anayepiga kelele kwenye ligi kuu ambaye anaongoza ligi hii kwa pointi ya goli moja. Kwa hiyo nitaka mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa naning'inia kwenye kamba, kwa nikiangua mimi nilikuwa najua ile kamba ngona naenda nakata na wembe tu, mwisho wa siku anaporomoka chini. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kwa leo mimi najinafasi natamba kwamba naongoza ligi kwa pointi tatu, sio yule Simbilisa anaongoza ligi kwa pointi moja. Hivi kweli jamani? Sasa nishamporomosha, anakamata sio nafasi ya 4 sio ya 5 kule. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba nilikuwa kamili gado. Jamani, hivi atoke Morogoro avuke.
Swali moja nataka kuuliza swali moja. Aziz Ki ana magoli mangapi?
Unajua nini? Unajua kuna kawimbo fulani wale Simbilisi walikuwa wanakaimba kwamba wamemsajili sijui Aziz Ki kwa hela ndefu, sasa kashafungua ile budget ya magoli.
Wimbo gani? Milango imefunguka
Sasa Aziz Ki kashaanza kutupia siku ya leo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kama kashaanza kutupia leo kwenye mechi za kitaifa, kwa hiyo unaona jinsi gani kwa siku ya Jumamosi Aziz Ki lazima tupie tena. Unajua siku zote mguu wa dhahabu ni mguu wa dhahabu tu.
siku zote.
Kama uamini hawa waliokuwa wanasema Aziz Ki hawezi kutupia goli, ndio huyo kashafungua akaunti. Sasa hiyo akaunti ishafunguka. Sasa tunaendelea kuhifadhi hizi fedha. Kama uamini, subiria siku
Lakini katika wapinzani wako Moses Phiri ana goli 3.
yule pili. Kwanza unaposema kwanza Pili, sijui Pili, yule anaitwa Pili. Hata kama unajua uzuri wa Yanga sio unashindana na wale Simbilisi. Unajua hata msimu uliopita walikuwa wanajifanya wao wanashinda shinda, mwisho wa siku akaanza kukandwa akakandwa akakandwa, mwisho wa siku mimi mpaka naenda kumaliza beauty nikatangaza ubingwa pasipo kupoteza hata mechi moja, lakini tulikuwa tupigi kelele kama wanavyopiga wao. Kwa hiyo sasa huyo Pili sijui Pili sijui Pili, mwacha afunge hivyo vigoli sijui viwili sijui vitatu, lakini akae kijua ataambulia kufunga, lakini ubingwa haupati ng'oo na kiatu cha dhahabu. Fiston Mayele mimi namuona, bwana Mayele goli la ngapi? Kwa unaona ni jinsi gani kwamba Fiston Mayele Aziz Ki ni habari ya mjini. Kama unavyomjua Fiston Mayele kila siku yeye anatafuta nyama, anatafuta nyama tu. Fiston Mayele hajui mboga za majani bwana.
Unaizungumzaje mechi ya Jumamosi dhidi ya Zara ni marudiano?
Bwana, kuna msemo wala anasemaje? Hatua mbili mbele. Ile mimi siku ile juzi nimepiga hatua 12 mbele. Yaani kule siku ile mimi nimeingia miguu, kiuno, kichwa, tumbo, limebaki shati tu. Kwa hiyo mimi siku ya Jumamosi, mimi kazi yangu navuta shati, tayari nishaingia ndani mimi. Mpaka dakika yule yule kashatolewa. Yaani sielewi siku ya Jumamosi, yani kama ingekuwa inawezekana, Kafu amwambie bwana blaza, sijui dogo si nani alokuja na pick up itakuwa bwana, Yanga waache tu apite, wewe rudi zako, maana anapenyea wapi? Maana tunaona juzi mimi nimempiga G7 hapa. Sasa siku ya Jumamosi kama ile juzi nimempiga G7 kakataliwa 3 kakubaliwa 4. Sasa kama alikuwa mwenyeji nikampiga G7 kakataliwa 3 kakubaliwa 4. Sasa siku ya Jumamosi mimi mwenyeji mge piga hesabu zile G7 nakuja kumrudishia tena kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, lazima wale G7 bwana. Mimi ninapiga beauty beauty, nina muziki unaitwa B52. Bwana, Yanga ya sasa sio ya kushindana na wale Simbilisi ndugu yangu. Hebu mwacha akandwe kule. Maana nilikuwa naongea na uongozi wa wale nani wale wajelajela, wanasema kesho Simbilisi kula toka. Nini anatoka? Wanasema wao wana kikosi bora. Kwanza wanamiliki majambaza ambao wanatumia silaha ambao ni watukutu. Sasa wanakwenda kukutana na Simbilisi alobakia kichwa. Jinsi gani atakavyopigiwa pira jeshi, pira mgambo kule.
Unasikia Masaka? Unasikia mzee?
Simbilisi.
Niongezee hapo hapo kwenye mechi ya Jumamosi. Mechi ya Jumamosi kwamba sawa, wakae chonjo tu Zalani. Zalani sisi hatuna shaka na kikosi chetu imara kama mnavyozidi kuona, tunazidi kukua, tunazidi kuongezeka kwenda kileleni. Na yule mjelajela kesho aangalie kwamba jinsi ambavyo akifungwa kesho asipocheza vizuri tunamporomosha sisi, tunazidi kuwa kileleni zaidi na zaidi. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi mtaona matokeo kwamba sisi tulibahatisha au hatukubahatisha. Nakwambia kila mmoja wetu sisi hadi golikipa Diarra na wasiwasi atakuwa na hat-trick.
Wewe kwa nini unakula mua?
Hey, kazi ya miwa sikuliwa na wananchi au ushaoni kuona muo unaliwa na wanyama.
Unamaanisha nini?
Si huyu Mtibwa nasikia amekuja kuniletea miwa, sio kasafirisha kutoka Morogoro kule Manungu polini kule, anasema kwamba anakuja kutuletea wananchi miwa ili tuweze kula. Na kweli tunaona tunavyotafuna miwa huko.
Ambia swali rahisi
Ule msemo ambao ulikuwa anasema kwamba tunaletea wananchi wale miwa, ndio huu hapa tunaula miwa. Kwa hiyo sielewi sijui kashaondoka, si maana nasikia lori zima kalisusa huko, na sisi wananchi tumechukua miwa tunaendelea kutafuna kama hivi.
Aibu.
Kwa mimi nilishasema Mtibwa kwangu mimi huwaga afui dafu. Tunaona hata msimu uliopita nimemtwanga ndani na nje. Kwa hata msimu nimemtwanga ninaenda kumtwanga na kule. Kwa ni jinsi gani kwamba wananchi tunaendelea kula miwa kwa kujinafasi. Aje mwingine kwenye ligi kuu mimi nafanya mazoezi.
Yanga hii unaionaje?
Yanga hii malengo ya sasa huku kwenye ligi kuu tunapasha pasha tunafanya mazoezi tu. Hata nyinyi wenyewe itakuwa kwenye vyombo vya habari muandike kwamba Yanga yamaliza mazoezi yake kujiwinda na mechi ya kimataifa siku ya Jumamosi. Mimi nilikuwa napasha pasha tu kwa sababu unaona ni jinsi gani kwamba mimi na mapigo aina mbili. Na kuuliza hivi dakika 45 za mwanzo nikupelekee pira lile la kimataifa au la kitaifa? Kama hutaki nakwambia cheza kibingwa bingwa. Ukicheza kibingwa bingwa basi mzunguko wa ile round ya kwanza ile dakika 45 za mwanzo na kuacha urukeruke. Baada ya hapo vijana wanamuuliza kocha Nabi, tumpelekee moto?
Unatamba na mechi za kimataifa wakati umecheza na timu nyanya kabisa kutoka Sudani Kusini.
Bwana, unaposema kwamba timu nyanya, mimi najua hayo ni maneno ya wale simbilisi, lakini huyo simbilisi mwenyewe unajua anajisaulisha. Na wakati ukiangalia kwenye msimu kwenye msimu uliopita nimemkanda kwenye ngao jamii, nimetoka naye sana, nimemkanda kwenye ngao jamii, nimemkanda nusu finali.
Katumwa huyu.
Kwa hiyo unavyosema kwamba mimi nakutana na timu nyanya na wakati yeye mwenyewe kasha kufa si chini ya mara mbili. Kwa hiyo tuseme
Huyo unayemsema simbilisi, tunajua simbilisi ni mnyama, si mdudu wa porini. Huyo simbilisi unamaanisha nini?
si wale mnawaita watoto wa Mudi ambao kaikimbia ile timu Mudi, si Mudi, ile timu ya Mudi ile. Sasa wewe kama mtu sio simbilisi, maana katolewa miguu, katolewa tumbo, katoa shingo, limebaki bichwa. Sasa si simbilisi huyo. Yule kabaki simbilisi. Na kama uamini subiri afe na bwana jela kule, na kama unabisha, unajua kuna mwezi kama mmoja hivi tarehe 23 mwezi wa 10 mwezi wa 11 tunakuja kukutana hapa kwenye ligi kuu na kuja kumkanda hapa, na msimu huu nataka nichukue ubingwa nikihesabu point mpaka na za kwake. Kama uamini hayo maneno anaozungumza, subiri tukutane tarehe 23.
Huyo simbilisi unayemsema kaenda kimataifa akamtwanga mtu goli 2, wakati nyie mmecheza nyumbani lakini kimataifa. Huoni kama kuna tofauti?
Mechi ya juzi mimi ni kwa mgeni bwana. Yeye ndo alikuwa mwenyeji kakimbia vita kule.
Lakini umechezea wapi?
Mimi nilikuwa mgeni bwana.
Ukiwa kwenye ardhi ipi?
Hata kama Tanzania lakini mimi kwa mgeni nilikuwa kule kwao kule Sudani kule. Unaona bwana?
Kwa Sudani Tanzania.
Wewe uone hapa ni ugenini, kwani uwanja wa kwetu, uwanja wenyewe huu. Ndio maana mwenyewe.
Mtani wa jadi kaenda nje kampasua mtu.
Sasa wewe hivi kashinda mtu vigoli viwili, yani kama ni line hatujibii ambao hata ukiperuza hata jogoo upate. Mimi nimeshinda. Ya nani ile line inaitwa nini? Ile 4G, mtandao wa kuperuzi magari, nyumba, sijui gorofa, sijui nini, na download mpaka treni.
Una download hadi treni.
Sasa unaona jinsi gani mwenzangu anapiga vigoli chopele chopele. Bwana. Kwani nani ile klabu bingwa inaendelea hapa? Yeye mwenyewe kaenda kukutana na nani wale? Nani wale? Wanyakyusa, wavu wa samaki wale. Kwa hiyo walima mpunga. Sasa subiri kadi siku inavyozidi kwenda. Eh bwana, utaniona. Msimu huu tunataka twende mbali kabisa, tunataka tukue klabu bingwa.
Majirani!